Tanzania ni taifa teule la Mungu. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Ndio maana wazungu, mataifa mbalimbali yanakimbilia hapa Tanzania kuja kufurahia maisha na kufurahia maisha yao. Vizee vinatoka Ulaya huko vina miaka 80 vinakuja Tanzania hapa. Wanafurahia maisha yao. Wewe mbona unataka yani hilo vurugu lote litokee kwa sababu zipi? Kwamba kafa mzee Ali Mohamed Kibao. Narudia tena. Taifa hili halijafikia hatua ya kuingia barabarani kwa sababu ya matukio madogo madogo haya. Kifo cha Mohamed Kibao sio kizuri. Ni tukio baya ambalo kila mtu mwenye utu na mwenye hekima analichukia. Lakini tukio hilo lisifanye tugawanyike, tupigane, tugombane, tutengane. Hapana. Mimi nasema kama mwanaharakati, na bahati nzuri mimi huwa siogopi mtu. Mimi nasema ninachojisikia kusema. Uweze utanitukana, utanidhalilisha, utanijadili, utajua mwenyewe. Lakini swala la amani halina mjadala. Swala la amani ni la lazima bwana. Hakuna kuombana sijui. Swala la amani ni la lazima, sio mjadala.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naiomba familia yake itafakari, ifikirie na iangalie kwa upana wake kwamba kama Chadema wanataka kutumia msiba huu wa mzee Kibao kutugombanisha sisi, itakuwa ni ajabu sana kwamba Watanganyika ama Watanzania kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika na baadaye Tanzania tugombane sisi wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya tukio moja la kufariki kwa mzee Ali Mohamed Kibao. Mtanzania mwenzangu, popote ulipo, tafakari, fikiria kwamba leo Mbowe anakuambia uingie barabarani ukavunje duka la ndugu yako Kariakoo, ukamshinikiza rais wetu aondoke madarakani. Na ukiona tukio kama hilo linafanyika, manake wewe unashinikiza watu kumtaka rais ajiuzuru, manake ni kwamba unataka serikali ianguke. Yaani kwamba unashinikiza wananchi waiangushe serikali. Kwa sababu kusema kwamba Samia must go, kwa mtazamo wangu mimi na kwa maoni yangu, ni uhaini. Yaani unashawishi watu wamuondoe rais kwa sababu zako binafsi. Nchi hii ina watu milioni 60. Matukio ya utekaji, matukio ya mauaji yapo. Kuna watu walipigania taifa hili kwenye vita ya Amini. Dada Mwalimu Nyerere, sisi wakati anatengeneza taifa hili hakutufundisha habari ya kugombana. Mwalimu Nyerere alitufundisha sisi tuwe watu wa moja tu, tufanye mambo yetu kwa umoja na mshikamano. Penye tatizo mnajadiliana na kuisha. Na mimi nachoshawishi wa Tanzania wenzangu, msikubali hata mara moja kuandamana kwa sababu ya tukio moja. Nimereview. Kulikuwa na tukio la Chacha Wangwe ambalo Freeman Mbowe alikwenda Tarime nusura apigwe. Mbona kujiuzuru kwa sababu ya tukio la Chacha Wangwe? Kuna yule singo aliyokuwa mlinzi wake pale Temeke. Yani mtu uende ukachukue chumba guest, uende kwa raha zako, ufanye raha zako, alafu baadaye ujinyonge. Hivi inaingia akilini? Narudia tena, matukio haya sio mazuri. Kila mtu mwenye utu na mwenye ubinadamu na mwenye hekima na busara hawezi kusapoti matukio ya utekaji na mauaji. Lakini wakati huo huo pia lazima tuangalie maslahi ya taifa letu kwanza. Tanzania kwanza. Amani ndiyo tunu yetu kama Tanzania. Na amani hii na umoja huu na mshikamano huu ndivyo vinavyotutofautisha sisi na nchi zingine za jirani. Yaani wewe huwezi kujisifu unakwenda kumkata mwenzako shingo, au unaandamana kwenda kumvunjia mwenzako duka, au unakwenda si kumchoma kisu mwenzako, alafu unaona ndio furaha hiyo. Haiwezi kuingia akilini. Sisi tumezoea kuzungumza na kujadiliana na kutatua matatizo yetu na shida zetu kwa majadiliano. Sio kwa maana ya kutaka eti rais aondoke. Rais akiondoka Mbowe atafaidika nini? Rais akiondoka pale Tundu Lissu atafaidika nini? Na wakati mwingine pia lazima muwe na busara na hekima. Rais Samia ni muungwana sana. Ni muungwana. Tumesoma historia ya tawala hizi zilizopita hapa.
Kuanzia Mwalimu, Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Magufuli na Samia. Hivi watu mmeruhusiwa kufanya mikutano, we mnafanya wenyewe, hakuna anayewaingilia. Mmefanya maandamano, hakuna anayewaingilia. Mnatukana, hakuna anayewaingilia. Leo unasema Samia must go. Why? Aondoke kwa sababu ya tukio moja la kifo cha Ali Mohamed Kibao? Inaingia akilini hiyo? Yaani kwamba Mbowe yeye anaamini kwamba Mheshimiwa Rais wetu akiondoka madarakani ndo Ali Mohamed Kibao itakuwaje? Atafufuka? Tukiingia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe ndo Ali Mohamed Kibao atafufuka? Sisi tumeumizwa na kifo cha yule mzee, ni mzee wetu, tunampenda, na mimi ni sehemu ya watu waliosikitika sana. Lakini narudia tena, isitumike kama ngao ya kutaka kutugombanisha Watanzania kwa sababu ya huo msiba. Watanzania hatujaumbwa hivyo kugombana. Mimi siwezi kwenda hapa nikamtukana mtoto wa Mbowe au nikamtukana Mbowe, hapana. Ni mzee ana miaka zaidi ya 70. Mbowe anaenda kwenye 70 sasa. Tundu Lissu anaenda kwenye 60. Mnataka kushawishi watu waingie barabarani, yani kichafuke. Alafu vijana hawa wadogo waikute Tanzania ambayo inamwaga damu, waikute Tanzania ambayo imesambaratika. Hata hao waasisi wetu Karume na Mwalimu Nyerere watatuelewa kweli? Hawezi kutuelewa. Kwa hiyo ifikie kipindi kama taifa, kama kuna mtu anashawishi watu waingie barabarani kwa ajili ya kuleta vurugu, kwa ajili ya eti kumuondoa si rais, kwa ajili si ya kufanya nini, Watanzania ninawashauri. Sisi tulivyoumbwa na tulivyozaliwa, tumezaliwa ili tuwe wamoja. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Tanzania ni taifa teule la Mungu. Ndio maana wazungu, mataifa mbalimbali yanakimbilia hapa Tanzania kuja kufurahia maisha na kufurahia maisha yao. Vizee vinatoka Ulaya huko vina miaka 80 vinakuja Tanzania hapa. Wanafurahia maisha yao. Wewe mbona unataka yani hilo vurugu lote litokee kwa sababu zipi? Kwamba kafa mzee Ali Mohamed Kibao. Narudia tena, taifa hili halijafikia hatua ya kuingia barabarani kwa sababu ya matukio madogo madogo haya. Kifo cha Mohamed Kibao sio kizuri, ni tukio baya ambalo kila mtu mwenye utu na mwenye hekima analichukia. Lakini tukio hilo lisifanye tugawanyike, tupigane, tugombane, tutengane. Hapana. Mimi nasema kama mwanaharakati, na bahati nzuri mimi huwa siogopi mtu. Mimi nasema ninachojisikia kusema. Uweza utanitukana, utanidhalilisha, utanijadili, utajua mwenyewe. Lakini swala la amani halina mjadala. Swala la amani ni la lazima bwana. Hakuna kuombana sijui. Swala la amani ni la lazima, sio mjadala.
Usisahau kusubscribe, kulike.